Sawa.
Hata pupa Mariam.
Unajua kulikuwa kuna kitu natamani nikwambie.
Hivi kwa nini waga naona
Taifa limeangamia kweli kwa kukosa maarifa.
Sasa mimi najua hilo.
Usijali.
Ah. Sielewi.
Nataka kuondoka. Nkwelekweta nkwelekweta kubuma kwa mayo. Kwaherini.
Oh. How are you, baby?
Good.
It's good. Hey, baby. How are you? Are you okay? Hey. Wachu bwana. Bino bitu bya mwana bya obe abibyo lonke, bino bitu bya mwana osa mwana manyumba lonke bya obe amwakiwali. Wamona imwe tu TV ama wayo so omona unge mtu wete bana ito mwachu ba mwakiwali shiki. Are you okay? What happened again?
No,
Bino vitu vya mwana byoto maliza mu nyumba kweli. I hope it's not about this situation again.
What else will it be about?
What?
We have tried everything. Went to the doctors, went to the pastors, we have fasted, got tests done. What else is left to do? Because I'm tired.
Naweza nikasema tu wavumilivu. Twapaswa tuwe wavumilivu. Ule banga muita mya amwenji, pange mya iyomi, pange mya amumabili, lakini bambuvumilia itemu za Abrahamu. Kwa hiyo tuwe wavumilivu. Mungu atatutendea. Okay? So be good. Okay? Okay? So mimi nachoka, acha niende kupumzisha kidogo. Nitakuja baadaye ili tuangalie TV. Kuna movie fulani nitakuja baadaye, so nitakuja tuangalie pamoja, okay? Oh.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Vipi hali?
Safi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, vipi hali?
Safi.
Poa poa. Okay. Kaka yako yupo?
Hayupo.
Itakuwa ameelekea wapi?
Wewe ndio rafiki yake?
Ndio. Nauliza na sababu pia kwa sababu na nishafika nyumbani kwake hayupo na nifikiri labda nitamkuta hapa.
Hivi labda kuna kitu ambacho kaka yangu aliwahi kufanya bila kujua?
Okay, anyway, tuachane na hayo. So nilikuwa nimekuja kumtafuta kaka yako, lakini pia nilikuwa nimekuja kutafuta wewe. Kwa hiyo sio mbaya kwa sababu nimekukuta. Lakini moyo wangu umefarijika pia. Mariam, nakupenda. Nakupenda sana. Mariamu, kwa nini muonekano wako wa nje unataka kulinganisha na muonekano wako wa ndani? Mariam, nina nia na wewe. Na malengo na wewe. Mariam, mimi sio kaka yako kama unavyonifikiria wewe. Mariam, sijazaliwa na wewe tumbo moja mimi.
Hivyo ni mtu aina gani? Eh? Au unachokihitaji wewe ni kunitoa kafara ndipo upate amani ya moyo, si ndio?
Sio kafara.
Nimeshakwambia mimi sikutaki, wewe ni kama kakaangu. Kwani bado unaendelea kung'ang'ania mambo kama hayo? Mimi sikutaki na sikuhitaji. Wewe ni mtu aina gani? Eh? Au akili zako hazina akili sawa?
Kwa hiyo hivi nilivyokuja kukufuata, labda nimekuja kuzungumza na wewe.
Mimi sitaki hizo ngojera zako, maneno yako mimi siyataki. Watongoze wengine washenzi wenzako huko na sio mimi.
No. No. Achana naye.
Mtu mzima unakuwa huna akili.
Wewe nisikilize.
Kwa nafikiri baba kija na bodyguard wako mimi nitakuogopa. Sasa sikia nikwambie, sikuogopi wala sikumuogopa bodyguard wako. Na ukiendelea na ujinga ujinga wako nitakuja nimwambie kakaangu. Tena kaa mbali na mimi. Kaa mbali na mimi.
Mbona kwa hiyo unafikiri labda ukimwambia kaka yako ndio utakuwa umemaliza sana?
Sitaki kujua, ondoka.
Au unapokuwa unanifokea mbele za watu ndio utakuwa umemaliza sana?
Kwa sasa nataka nikupokea kichwani. Wewe unaambia mambo yako mbele ya bodyguard wako.
Anyway.
Ale Obedi.
Abeni classic ole bino.
Vile.
Ayo sawa na umeona.
Namona obabungi.
Aya bechu tumasa kwa mazoezi bino ndi wikilele longi bechu tula mazoezi bwana.
Batu ba mazoezi, batu bale fit.
Aya bechu bila mazoezi tatuna yungwa sawa kabisa.
Ndiyo. Haina mambo ya mazoezi wala mambo yake ngese.
Abe chu boke
Abona obe biashara bile.
Bwana watanga chini manga.
Ehe.
Nasaka na ufuka byangeni.
Ndi.
Lakini eti ula hano wachima.
Ye? Ile tatu ora banadamu bile mitukali kyububa bile no mitukali eno. Ito bange tawa mutu, ito bange tawa munyacha mitukali bile.
Bito kutusukola kinga sasa.
Ito mona jamito ya tama kolu zaka umaboka na olo masiti ya makolo no.
Kanarezo.
Abe.
Wachima wachimi na ano so binamona ataule shida na ntango ita mazoezi na malisha nicho pima longe lakini apima longe lakini namona longe wa ema.
Ndi. Ye.
Wa ema kabisa namona nao awa oboliani sambo bwana.
Ndi.
Tuna uchumbi chamboka.
Ebo.
Mbicha mboka nose inimene kisibili shidile nono mtukali.
Watu na oju byangene mpaka ano washichobwela ano bino.
Na chana obyangene wachuchimilano. Nose natangoso wachima kabisa pimike namona.
Ndote wachichini.
Yani ichimine mbalabala shiki nalo itabili.
Ah bino ito una bana down to this era bwana.
Bope kabisa.
Eh.
Napani se elele.
Abin.
Namona wachima kabisa bino shikenge no itana ubi.
Abo tushiwae.
Tuwaye kabisa.
Sawa sawa.
Dada, samahani.
Unasemaje?
Unakaa sivyo wapi?
Namtafuta mume wangu toka jana hajalala nyumbani.
Mume wako?
Mume wangu ndio.
Mume wako si ndo muto kama muto.
Huyo huyo, kwani ufahamu wewe? Yaani nishapiga simu nyumbani hayupo, nishatafuta hayupo. Naenda kumtafuta.
Afu bwana, mimi nimekutana naye tu hapa, yuko kwa mzee Juma hapa, binti wa mzee Juma anamkanda, anamfanya massage.
Binti Kwa mzee Juma hapa?
Wa mzee Juma. Hapo hapo.
Umemkuta kwa mzee Juma. Alafu anamkanda kanda. Alipata ajali.
Mimi sijui, ila nimekuta tu anamfanyia massage.
Labda ujione vizuri. Ni binti wa mzee Juma au ni Juma mwenyewe ndo anamkanda?
Mimi sio chizi bana. Mimi nakwambia ambacho nimeona.
Ya kwamba yupo
wanamkanda kwa mzee Juma.
Na mtoto wa mzee Juma.
Wa mzee Juma.
Yule binti yake.
Yule yule.
Ah. Asante.
Ila
Dama karibu. Asante. Yaani huu mguu na mimi niko nenda nyumbani kwenu.
Ndio mimi nishafika.
Mambo mengine
hapo fresh. Leta viti tukae.
Fungua tena mlango, afu mlango wenyewe nimefunga alafu sijui funguo zipo wapi mimi naye. Najichanganyaga.
Maana una vituo vingi unavyozurura. Huwezi jua wapi ulipata funguo.
Haki
Sasa tuachane na kwa vile umesema unaenda nyumbani basi ngoja tuzungumzie hapa. Alafu ndio tu nyumbani labda tunaweza tukamkuta kaka Isha. Mimi kilichonileta hapa yule staff akaje tena nyumbani kuja kumtafuta kaka. Sasa mbona anaguna?
Hamna, niambie, niko nakusikiliza.
Kuja kumtafuta kaka, akamkuta kaka hayupo. Akaanza sasa zile ngonjera zake. Oh, sijui Mariamu, mimi nakupenda, asili chakula kishuki, nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Sasa yule kaka anaenda wazimu eti akila, akinywa maji anaona mimi kwenye glasi. Unaona wapi? Nikamwambia sasa sikia nikwambie, mimi siwezi kuwa na wewe kwenye mahusiano ya kimapenzi. Wewe ni kakaangu. Na ukiendelea kuniambia mambo, nitakushtakia kwa kaka. Alichokifanya sasa, kanyanyuka kaingiza mkono mfukoni pap, katoa burungutu la hela katupa hapo chini. Hajanipa mimi kwa mkono, katupa chini ti. Yaani sijui yule mkaka sijui mimi ananitakia nini. Yaani hata sielewi. Sijui mimi nikwambie.
Kwa hiyo kinachomchanganya ni nini? Kuona ule mburungutu wa hela umetupwa pale ama nini? Niambie kwanza rafiki yangu.
Mimi changanyikiwa na pesa. Mimi sina haja ya pesa yake. Mimi kama kaka nikitaka pesa kaka mimi nanipa, mimi sina haja ya hela yake.
Hebu subiria kwanza jamani. Hivi mtu au mwanaume anapochukua hela yake anampa mpenzi wake ama mtu anayempenda kwamba anakuwa amekosea?
Lakini mimi ndo simpendi sasa. Mimi simpendi kikweli. Mimi simpendi kabisa.
Yaani wewe sijui yani hata sijui niseme umeumbwaje. Yaani mtu umepewa hela na mtu wako bado tu hele unajitia umechanganyikiwa.
Zuena nishakuelewa. Yaani wewe ukionaga pesa kama jina akiona damu ya binadamu. Kwa hizo pesa ulivyozisikia basi zimekutoa roho, natamani mimi ndo ningekuwa ni wewe.
Shoga yangu, mimi siwezi kuwa hivyo. Najua mimi ni wewe na wewe ni mimi, sina tamaa za hivyo. Kwanza kaa chini ufikirie. Bahati damamu, asikwambie mtu bahati waga haiji mara mbili. Bahati inakuja mara hiyo mara moja. Sasa kataa bahati yako, kesho kesho yake wakutie mimba hapa. Yaani unaona mimi hapa. Wakishakutia mimba wamekuweka hapo, nitakuwa nakuja tu. Damamu vipi? Udongo umekula. Nakuja damamu, mkaa vipi? Umekula? Na kuangalia na macho.
Kwa sasa ndio maombi yako hayo. Kwamba kwa sababu bahati haiji mara mbili mimi ndio nipate mwanaume anitie mimba kwa sababu wewe unaniletea udongo na mkaa, si ndio?
Hebu tulia kwanza. Maswala kwanza, hebu kaa kwanza chini ufikirie, sawa? Na ili uweke akilini. Maswala ya yeye sijui ni ana urafiki na kaka yako, sijui ni nabii, weka pembeni katupe chooni. Sawa? Yule pale ni binadamu. Sawa? Na ana moyo na ana hisia pia za mapenzi, ampende mtu. Kaa chini ufikirie, mtoto wa watu. Anakupenda.
Basi sasa nimekuelewa. Kwa wewe usiseme nenda nyumbani.
Mimi haina shida.
Twende, maana ukianza ngonjera zako sasa hivi.
Biblia inasema Bwana Mungu hazihakiwi, iko na kutafuta wapi ulipo. Bwana Mungu akasema, aseme hatabishana na mwanadamu sababu mwanadamu naye ni nyama. Basi hivyo Mungu akasema atampa mwanadamu miaka 120 ya kuishi. Miriamu, hapo ulipo una mimba.
Mume wa mtu mtamu haswa haswa.
Ndio tabia yako kuchukua ume za watu kuwaleta kwenu na kuwalaza kwenu, si ndio?
Fungueni macho.
Ina maana dhambi ni magonjwa, ukiiba ni malaria, ukifanya uasherati ni kansa.
Tena kaa kwa umakini. Achana na mume wangu.
Yule Stafu unayemwona Stafu nimemhangaikia mimi.
Sasa pia nikwambie dadangu. Hapa duniani hamna cha peke yako. Cha peke yako babu ni kaburi. Kama ni mwanaume tunashare naye.
Usitaki kuniigizia mimi. Mimi niliigiza kabla yako wewe. Mimi kaka yako mkubwa. Wewe hujaona jua, mimi ninaona jua kabla yako Miriamu. Unataka kuniletea ujinga. Mimi unabii naweza nikauvua nikaweka pembeni nikakuvuruga. Unataka kunipandisha wazimu mimi.
Sawa. Nabii wa Mungu unamkunja hivi. Nabii wa Bwana.
Mzee. Tokeni hapa kwangu.
Tena wewe.
Nitakuharibu.
Chukua mume wako. Tokeni.
Sasa kama unataka suluhisho, kwa nini tusiende ibadani?
Wewe nifuate huko ibadani.
Hapana mubana boba bose bolya. Ano mwaola wantetezi.